Kutoka Ukonga Stakishari jijini Dar es Salaam, Tanzania, hii ni Top TV. Jina langu ni James William, kwa niaba ya wote ambao utakaosikia, karibu katika taarifa yetu ya habari. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amemwagiza kamishna elimu nchini kuhakikisha wanaandaa utaratibu wa utoaji elimu ya kilimo, ufundi stadi na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa shule za msingi na sekondari ili masomo hayo yaanze kutumika katika shule maalum kuanzia msimu wa masomo wa mwaka 2020. Taarifa zaidi huyu hapa Anita Chali.
Profesa Ndalichako ametoa agizo hilo mkoani Morogoro wakati wa kufunga mdahalo wa kumbukizi ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine uliofanyika katika Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, ambapo amesema serikali imezifanyia ukarabati shule 7 za sekondari zilizopo nchini ili zianze kufundisha masomo hayo, kwani nchi haiwezi kuendelea bila kuwa na wataalamu wa kilimo, sayansi na teknolojia. Hivyo wanafunzi wanapaswa kufundishwa kuanzia awali ili kuongeza wataalamu kwenye sekta hiyo.
Lakini tayari serikali imeona jinsi ambavyo tunaathirika kwa kutokuwa na hizo shule, na kwa sasa hivi tunazo shule 7 za ufundi. Shule zote tumekwisha zikarabati. Nitoe maelekezo kwa wahusika na hususan kamishna wa elimu ambaye ndio anasimamia kwa kushirikiana na TAMISEMI, tuhakikishe kwamba zile shule zetu 7 za ufundi ikifika mwakani, maana kwamba siwezi kuanza katikati, masomo yamekwishaanza, tuanze kikamilifu katika kutoa mafunzo ya ufundi, kwa sababu serikali imewekeza katika shule zote. Tumetoa si chini ya bilioni 1 kwa shule zote 7 kwa ajili ya kufanya ukarabati, na tumepeleka fedha kwa ajili ya vifaa. Nilikuwa shule ya ufundi ya Mara mwezi Oktoba 2018 na nikashuhudia vifaa vinasimikwa, sasa vitumike visije vikaharibika. Kwa hiyo hilo swala la ufundi tutalianza mara moja, lakini sambamba na hilo swala la kilimo pia hatuwezi kulikwepa. Kwa hiyo ile michepuo ambayo inaendana na mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5, naomba niwaahidi na kuhakikishia kwamba kwa dhamana ambayo nimepewa nitasimamia na kuhakikisha kwamba ifikapo 2020, maana Januari 2019 imepita. Kwa hiyo na nikiri tu kwamba tumechelewa kwa sababu fedha za ukarabati hizi shule kongwe zimefanyiwa ukarabati tangu 2017. Kwa hiyo tuharakishe, kwa sababu serikali inapokuwa imefanya jambo, wakati mwingine tunakuwa tunajichelewesha bila sababu za msingi wowote.
Hayati Edward Moringe Sokoine alifariki dunia Aprili 12 mwaka 1984 katika eneo la Wami Sokoine wilayani Mvomero, akitokea bungeni katika majukumu yake ya kikazi. Na wiki hii kumbukizi hiyo ilianza Aprili 9 mwaka huu na kufikia kilele Aprili 12 mwaka huu, yenye kauli mbiu uzalishaji wa kilimo na viwanda kwa maendeleo ya Tanzania.
Ndio katika swala la kilimo, kwa sababu tuliona ndio msingi wa kuwakomboa watu wetu hapa walio wengi. Tukishawakomboa wakiwa na kilimo kizuri, watakuwa na mapato mazuri. Hata ukizungumza juu ya viwanda vitategemea malighafi kutoka kilimo. Ndio maana nikasema mengine haya tuweke mkazo zaidi katika kilimo. Kilimo kiwe cha utaalamu, sio cha kubabaisha, lakini kilimo chenyewe kusaidia kutuondoa katika umaskini tulionao, ili kutusaidia angalau tutoke hapa tulipo. Tutapiga maneno na ujasiriamali, lakini msingi bado upo pale pale. Ndio maana wazee wetu, Mwalimu kila wakati alisema ili tuendelee, tunaendelea vitu viwili vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakuzungumza zaidi ya hayo, kwa sababu alijua usipomaliza matatizo haya utapiga maneno tu ya mitaani.
Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Anita Chali wa Top Habari.
Samaki wachanga aina kambale waliosheheni katika madumu 56 waliokuwa wakisafirishwa kinyemela bila kuwa na vibali vya kusafirisha samaki hai kutoka nchi jirani ya Uganda wakipelekwa mkoani Geita kwa ajili ya kuvulia samaki wengine katika ziwa Victoria wamekamatwa na kikosi cha doria idara ya uvuvi kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoani Kagera katika eneo la Kemondo lililoko katika wilaya ya Bukoba mkoani humo. Akizungumza baada ya kukamata samaki hao, afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya Bukoba kitengo cha doria amesema samaki hao wamekamatwa na askari wa usalama barabarani Na baada ya kufanya ukaguzi kwa aliyekuwa anasafirisha samaki hao, amebainika kuwa alikuwa anasafirisha samaki hao kinyemela.
Kwanza ana kibali cha kusafirisha mazao ya samaki ambacho hakiruhusiwi. Wale samaki ni samaki ambao ni live fish, tunaita live fish, wale samaki ambao ni hai. Kwa hiyo process za kusafirisha samaki huwa kuna kibali cha live fish kinaonyesha source, wametoka wapi wanaenda kwa matumizi gani, aidha kwa kufuga au kwa kufulia samaki. Lakini inavyoonekana, kwa sababu tuko mpakani mwa Uganda na Tanzania, hawa samaki wanatokea Uganda kwa sababu hawa samaki wanazalishwa kwenye hatchery. Kwenye hatchery, yani mabwawa ya kuzalishia samaki, zile mabwawa ya kuzalishia samaki. Kwa hiyo wanatokea Uganda, wanaingia njia za chocho, wanaingilia njia ya Misenyi, alafu wanaingia nchini bila kufuata utaratibu.
Kwa upande wake, Ernest Lugemalila ambaye amekamatwa na samaki hao amesema kuwa samaki hao wanauziwa na wavuvi wanaovua katika mto Kagera na alikuwa na kibali cha kusafirisha alichopewa na afisa uvuvi halmashauri ya wilaya ya Misenyi.
Sisi tunanulia mto Kagera, kuna watu wanavua pale wanakuwa wanatuuzia. Kwa hiyo tunakwenda kuvulia ziwa Victoria. Tuna leseni, tuna vibali na kila kitu. Na wanatupa mafisheries yao hao. Na sisi ndio tunashangaa, tunavyo hata hapa kwenye hoteli. Wala sisi hatujaribu mazalia, wanavuliwa kwa migono. Na ni wa kwangu.
Kwa upande wake, afisa uvuvi wa mkoa wa Kagera Eflazi Mkama amesema wasafirishaji wa samaki wanatakiwa kufuata kanuni na sheria za nchi na kuwa na vibali vinavyotakiwa ili kuweza kuepuka na uingizaji wa samaki wenye magonjwa wanaweza kuhatarisha maisha ya viumbe vingine vya majini pamoja na kuleta athari kwa wananchi.
Usafirishaji wa samaki, wawe samaki hai au samaki ambao wamekufa, unatakiwa kuzingatiwa taratibu za kisheria. Sisi katika nchi yetu ya Tanzania tunatumia sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003, ambayo sheria hiyo inaelekeza mtu anapotaka kusafirisha samaki kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwanza lazima mahali anapozitoa awe na nyaraka inayotoka nchi ile ambako samaki wale wametoka. Lakini pia anapoingia kwenye nchi nyingine, kwa maana ya sehemu ya beria, anatakiwa awe amegongewa nyaraka pamoja na kulipia mapato. Pia samaki hizo zinatakiwa ziwe zimekaguliwa ili kuweza kukidhi viwango ambavyo vimewekwa na sheria zetu za nchi. Lakini kingine, mtu anatakiwa alipie mapato anapoingia katika nchi yetu ya Tanzania. Cha tano kikubwa zaidi ambacho kinazingatiwa ni kwamba tunaepusha kuingiza samaki ambazo yawezekana kutoka nchi nyingine zilikuwa zina madhara, aidha magonjwa au sumu.
Naam, tuelekee katika jiji la Mbeya ambapo waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amezindua kichwa cha treni ambacho kimefanyiwa ukarabati mkubwa katika karakana ya Tazara mkoani Mbeya na kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 ambazo zingetumika kukarabati kichwa hicho kwenye nchi za Afrika Kusini ama China. Taarifa zaidi huyu hapa Sara Kapiga.
Akiwa amefanya ziara ya siku moja ya kikazi kwenye shirika la reli inayounganisha nchi ya Tanzania na Zambia mkoani Mbeya, akitembelea karakana, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe amezindua kichwa cha train SDD DE 3007 kilichofanyiwa ukarabati mkubwa na mafundi wa Tanzania baada ya kupata ajali na kusababisha kushindwa kuendelea kufanya kazi, ambapo pia ametoa miezi mitatu kwa uongozi kuyafanyia ukarabati mkubwa majengo.
Ukarabati uliofanywa na wataalamu wetu wa hapa Mbeya umeweza kuokoa mabilioni ya shilingi ambayo yangeweza kutumika kama kichwa hicho kingekarabatiwa nchini China au kingepelekwa Afrika ya Kusini. Ukarabati huo umegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 136,712,960.91 tu, ambapo kingekarabatiwa nje ya nchi kingegharimu dola za Marekani dola 700,000, sawa na shilingi bilioni 1 na milioni 600.
Awali meneja wa TAZARA mkoa wa Mbeya Fuad Abdalla amemweleza Waziri Kamwelwe kuwa vichwa hivyo vilitakiwa kufanyiwa ukarabati nchini China au Afrika ya Kusini, lakini ukarabati huo umefanywa na mafundi wa hapa nchini na hivyo kupelekea kuipunguza gharama za matengenezo ya nje ya nchi.
Kiwango cha gharama kilichookolewa ni 91.6%. Ni kiwango kikubwa sana. Uwezo wa lokomotivu hii kwa mwaka ni kubeba tani 30,000.
Challenge being that of inadequacy of funds to purchase the spares, especially for traction motors. Of President Dr. John Pombe Magufuli, which has given us a grant of 10 billion Tanzanian shillings to purchase the spares and other equipment for the quarry, and also for paying the salaries to Tazara workers.
Sara Kapiga, Top Habari.
Imebainika watoto 1254 wanaishi na kufanya kazi mitaani jijini Mwanza. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Philip Nyimbi kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa mtaani yaliyofanyika katika jiji la Mwanza. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Felix Nyimbi kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa mtaani yaliyofanyika katika jiji la Mwanza.
Jipambanua kuwa wadau katika utekelezaji wa mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya watoto na wanawake Tanzania wa mwaka 2017 18 21 22 uitwao MTAKUWA. Ndugu washiriki, takwimu za watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani katika mkoa wetu wa Mwanza zinaonekana kukua na kuongezeka kadri siku zinavyokwenda. Kutokana na takwimu zilizopatikanika hivi karibuni kutokana na zoezi lililoendeshwa kati ya shirika la Railway Children Africa kwa kushirikiana na PACT Tanzania na Cheka Sana Tanzania pamoja na serikali kupitia halmashauri za Ilemela, manispaa ya Ilemela na jiji la Mwanza, zimeonyesha kuwa kuna watoto 1254 waliohesabiwa mitaani.
Meneja mradi wa shirika la Railway Children Africa Abdalla Isa amesema watoto wa mitaani wanakabiliwa na changamoto ya kuingiliwa kinyume na maumbile.
Hao watoto wote wa Mwanza 1254 wameshawahi ku experience ukatili wakiwa mtaani. Kwa kuna ukatili wa kingono, kuna watoto ambao tuko nao kwenye program ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile, kuna wengine wanaingilia watoto wa kike kwa ajili ya kuwalaghai, kuna wengine wanawatumikisha kazi, wanawaambia waoshe magari, wengine wanawaambia wafanye kazi wawatembezee biashara kwa kuwalipa ujira mdogo. Kwa hiyo sisi wito kwa jamii, kwanza waache ukatili kwa watoto, lakini pili walijue hili swala si tatizo la serikali peke yake. Swala la watoto wa mtaani ni tatizo la jamii nzima. Kwa hiyo mwanajamii yoyote akikutana na mtoto wowote mtaani na anahitaji huduma, basi amsaidie kumwelekeza wapi ambako anaweza kupata huduma.
Naam, kwa habari hiyo tunakamilisha kwa upande wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, punde tutakuja kwa ajili ya kujuza habari za kimataifa. Nikusihi usiondoke.